Wana Glory wameshafika tayari, wana Glory Praise Team wameshafika. Tutaanza na wa kwanza kabisa ambaye ndio atakayetuanzia kutengeneza nyumba ya kitumishi. Nyumba ya kitumishi kwa heshima na taa mzima tupite mbele. Basi wana praise, naombeni tumkabidhi nyumba ya kitumishi. Kwako Yesu nabaki nawe.
Upepo wa machozi, basi gharika la furaha yako lije, na kama hii ni mvua ya huzuni, basi wewe mwamvuli wangu, na kama hii ndo maana ya ukame, haya machungu najua mwenyewe, nisaidie mwanao nipone, msaada wangu ni wewe pekee. Uniponye,
Nimebaki, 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 nimebaki kwako Yesu nitaishi nawe. Asante. Basi anayefuata katibu wa kanisa naye pia utasogea hapo karibu. Basi tutafata kwa katibu wa kanisa. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Karibu wa kimataifa, yani Chairwoman International. Wakati huo anafuata mzee kiongozi. Wakati huo anafuata mzee Watson. Wakati huo anafuata Mama Moze. Wakati huo anafuata Mama Moze, akitoka Mama Moze anafuata mzee Esther Simtenda. Wakati huo anafuata mzee Violet Kyando. Wakati huo anafuata Shemasi kiongozi Filimon Mwashambwa. Pepea sasa ina pepea. Shemasi kiongozi yuko mbele hapo. Wakati huo Salome naye anakuwa anafuata nyuma yake. Salome Mwampashi, Mama David. Wakati anatoka Mama David anafuata Esther Boniface. Esther Boniface.
Vizuri sana, kama dakika 2 nitawapa. Wana praise kazi yao ni kucheza hapa, dakika 2 nawapa. Haleluya, haleluya. Wana praise, rudini kwa mguu.
Niombe wote tukaombe kwa ajili yenu. Hamkuona kwamba mchungaji anafanya peke yake, mliona kwamba mchungaji ana watu, na hichi ndicho Mungu alitaka mkifanye. Mungu aliye juu, hivi ninapoomba na hawa watu, neema hii iwaguse hapa mlipo. Kila mikono tunayokwenda kunyosha tu juu yenu ikaachilia mvua ya baraka kwenu. Kanisa na viongozi tukaombe, na kanisa wote tukaombe. Mwamba na uzima wangu, utaona kundi hili la wana Glory Praise Team wamerudi tena madhabahuni pako, wamekuja na sadaka zao ambazo mimi sikuwaza chochote, ambazo mimi sikufikiri. Wamekuja kwenye madhabahu yako, wamekuletea sadaka hizi, wamenitunza mimi na watendakazi, wamenitunza mimi na mashemasi, wamenitunza mimi na wazee wa kanisa, wamenitunza mimi pamoja na kanisa zima. Mungu, achilia baraka kwao, kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu. Malango ya kimbingu yaliyobeba baraka za watu hawa yakaachiliwe, yawe wazi kwa ajili yao, ukawatunze, ukawainue, ukawape na vile ambavyo hawakutarajia, ukawape navyo pia, katika jina la Yesu Kristo. Wainulie magari ndani yao, wainulie nyumba zao zikawe na amani, nyumba zao zikaone mafanikio, kazi zao zikaone mafanikio, huduma zao zikaone mafanikio, na achilia mafuta ya baraka juu yao katika jina la Yesu. Kibali hiki kusiwepo mtu wa kuzuia, na achilia kibali kwa jina la Yesu. Asante kwa upendo wako Mungu. Baba, nenda kawabariki. Baba, nenda kambariki, kamuinue tena. Baba, nenda kambariki, kamuinue tena. Baba, nenda kambariki, kamuinue tena. Baba, nenda kambariki na umuinue tena. Yesu kambariki na umuinue tena. Baba, muinue na ukambariki tena. Yesu kambariki na ukamuinue tena, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Mungu ikawe juu yao. Neema yako Mungu ikawe juu yao, kawainue malango yao yawe wazi kwa ajili ya mafanikio katika jina la Yesu. Ukawainue kwa jina la Yesu, ukawainue kwa jina la Yesu, ukawainue kwa jina la Yesu, ukawazidishe, ukawaongeze maono katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ukamkumbuke na huyu pia katika jina la Yesu. Na achilia upako wa Alfa na Omega katika jina la Yesu. Na achilia upako wa Alfa na Omega. Pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maono yako yakawe maradufu kwa jina la Yesu. Pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ulinzi ukawe juu yenu. Natamka ulinzi juu ya hao, natamka neema, ulinzi juu yao. Watakaopigana nao Baba wakapigane na wewe kwa jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru. Vitu vyao vyote tunaviweka mikononi mwako, vipokee ikawe.